Jambo la pili ambalo linaweza kusababisha ukashindwa kwenye mapambano, usiwe mshindi. Jambo la pili ni wanaotafuta roho yako. Wanaotufanyeje? Watu wanatafuta roho yako. Unajua kuna mtu huko hapa, lakini kuna mtu anatafuta ufe. Yaani anatafuta ufe, anatafuta usiwepo. Yaani wakikuona anaona kichefuchefu kabisa, hataki kuona dunia hii ukanyaga ardhi, kila na ubwabwa. Hataki. Kwa hiyo huyu ni mtu anayewinda roho yako. Anakuwinda maisha yako. Sasa watu kama hawa unafanya nini? Watu kama hawa, cha kwanza kabisa, kuna wale ambao wewe mwenyewe umesababisha uwe adui yao. Jambo la kwanza. Yaani watu wewe ndio umesababisha wawe nini? Uwe adui wao. Kwa sababu kwa mfano, umeenda kwenye ofisi kuanza kufanya kazi siku ya kwanza. Ofisi yoyote ukifika, lazima kuna mtu mwenye tabia kama ya kwako kwenye ofisi. Na ameimaintain kweli kweli. Unaweza kufika kwenye ofisi wakuta wewe ni sister du, unapenda kuvaa, kupendeza nini, alafu na mwenyewe ndiye anajulikana pale ofisini, yeye ndio sister du wa ofisi. Kwa hiyo ukifika pale unataka kumfunika, atakuacha. Kila mmoja anataka kuwa mfalme. Kwa hiyo unapoanza kazi yoyote, nenda kawaida, usome mchezo kwanza. Wewe ni mjanja muuni muuni, wewe mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Ofisini pale kuna mtu mmoja yeye anatembea na wadada wote. Na wewe umefika pale mkaka una tabia hiyo. Kwa hiyo unamchukulia nafasi yake, anaanza kudili na wewe. Umefika ofisini, unajifanya wewe kila kitu unajua. Watakudhibiti tu kwa sababu kila mtu hataki kwamba yeye wewe umfundishe. Kwa hiyo lazima hekima ikuongoze kwenye maisha hayo. Kwa hiyo lazima unapoenda kwenye mapambano yoyote lazima uwe na hekima. Ndio maana Mungu anasema, Yesu anawaambia watu, mweni na hekima, mweni na busara kama nyoka, wapole kama nini? Ua. Kwa sababu kuna muda mwingine lazima ujifiche, usijidhihirishe. Kwa hiyo unaweza ukashinda mapambano kwa sababu umeenda ofisi fulani ukajiweka, ukajianika, ukapata maadui wengi ofisini. Haleluya. Fungue kitabu cha Samueli wa kwanza 24 mstari wa kwanza kuendelea. Tutamwona Daudi jinsi ambavyo kuna mbinu mbili Daudi alizitumia kwa ajili ya kushinda. Na wewe hizi mbinu kazitumia. Kwa sababu Daudi ni mtu ambaye alikuwa anataka awe mshindi katikati ya vita.
Samueli wa kwanza mlango wa 24 kuanzia mstari wa kwanza unasema, ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Daudi. Daudi ni mtakatifu wa Bwana, ni mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini Daudi anatafutwa na Sauli ili auawe. Daudi anachukua hatua ya kukimbia. Ya kufanyeje? Ya kukimbia. Kukimbia napo ni mbinu ya vita. Kivipi? Inawezekana umeishi kwenye mtaa. Unajua kuna mtaa ukihama tu mambo yanabadilika. Kuna nyumba ukiingia tu watoto wanaumwa wote. Kwa hiyo unaweza ukakaa pale unapambana kwenye ile nyumba unapoteza muda, ni kuhama kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo Daudi alijua nikiendelea kukaa hapa Sauli ataniua. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu hiyo ya kukimbia muda mwingine ukiona mambo hayaendi sawa. Inaruhusiwa. Ndio maana hata Yesu Kristo alivyoona anatafutwa katika Yerusalemu, alikimbilia vijiji vya jirani. Wanataka kumuua mtoto Yesu, walikimbilia Misri. Baada yule anataka kuua, ndio akamwambia anayetaka kumuua mtoto kashakufa, rudi, wakamrudisha. Kwa hiyo kuna muda mwingine inabidi ujifunze kukimbia vita. Sio lazima upambane kila vita. Unaweza kuwa upo Dar es Salaam hapa, alafu kuna vitu haviendi sawa, kila siku mapambano. Mbeya, Njombe, nenda kafanya maisha mengine. Kwa hiyo kuna mbinu hiyo ya kukimbia, lazima uwe mtu ambaye unaweza kukimbia. Haleluya. Kwa hiyo Daudi alikimbia. Na wewe muda mwingine mambo yamekaa vibaya, kimbia, usilazimishe. Ndio maana unakuta watu wengine, mimi nishakutana na watu hapa kanisani wengi, mpaka mmoja nishamuuliza, hivi wewe una akili nzuri kweli? Mungu amemponya. Ninamueleza kwamba wewe unakorudi huko utakufa. Anaambia pastor, hapana, ile ni dini yangu. Kwa hiyo nimepoteza watu wengi nao wajua nao wapenda, na niliowatuma kuongea nao wapo hapa kanisani. Kwa hiyo kuna muda mwingine wewe sio lazima hivyo. Kimbia ili uwe hai na uzao wako. Uwe hai na nini? Na uzao wako. Kwa hiyo muda mwingine ukiona mbato, kimbia sehemu, kaenda sehemu salama. Daudi aliona kabisa mimi kuwa na Sauli nitakufa, ngoja nikakae majabalini.
Hiyo mbinu ya kwanza ni ya kukimbia. Mbinu ya pili ni kujificha. Ya kufanyeje? Ya kujificha. Kuna watu hawawezi kujificha kabisa kwenye mapambano. Amechumbiwa tu kidogo, ameambiwa, kaambiwa nitata barua wiki ijayo nyumbani kwenu. Anaposti. Anaweka na kawimbo. Mtajije nyinyi mliosema. Watu wanaanza kufuatilia, hata kama hajaongea watasema huyu kuna kitu mpaka aongee hivi. Watu wanaanza kufanya fukunyuku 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 fukunyuku, wanagundua wanamchukua picha zako za Instagram. Huyo dada unataka kumuoa, hebu ona picha zake. Zingine umefanya hivi, zingine ule ulizifuta, wenzako ukituma tu picha pap wanazitunza, wana kazi nazo baadaye. Umepata mchumba mwingine, kwa hiyo una wachumba kama sita, wewe ulishawasahau, lakini wenzako kishachukua tu wanabeba cha wanazitunza. Unamwona huyu? Na wewe ulisha kwenye mahusiano? Hapana, mimi kwenye mahusiano hapana. Nilikuwa na kijana mmoja tu, lakini sasa hivi yuko Sweden. Anakuja kufungua cha, huyu ndio yuko Sweden. Ambia, huyu nilimsahau. Basi unao wengi. Ulishindwa kujificha, ukashindwa vita kwa sababu wewe sio mtu wa kujificha. Umepata kazi tu, ukifika kazini kila mtu anajua. Na kuna wengine wanataka kusafiri kwenda Njombe tu, niombeeni kwenye group, magroup, niombeeni bwana nifike salama. Yaani kuna mtu anasema huyu kitonga pale, kitonga, kitonga. Hawawezi kufanyaje? Kujificha. Kwa hiyo lazima ujue kujificha ili mtu asijue. Kuna mtu akiwa na 100,000 tu hapa, jasho linamtiririka hata kanisani aje. Yaani akifika anaangalia wote anaona kama wote maskini. Anaonea huruma. Ana laki. Kauli zimebadilika. Haji kujificha. Kuna watu wengine ndugu zenu wanajua, muombeni hela na hela huyo. Kwa sababu alivyofika tu, kafika amebeba popcorn, maji ya baridi, ice cream. Nilipokuwa mtoto nilishaenda sehemu nilipata hela, nikamwambia baba naenda kununua nguo mimi mwenyewe kwa sababu nimechanganyikiwa, nilikuja na nguo za kike. Kwa hiyo nyumbani kila nikitoa hii wanacheka. Ukija hivi blouse. Wakitoa hivi suruali ina mifuko nyuma huko. Watu wanacheka za wadada. Kwa sababu gani? Nimevurugwa, walijua nina hela. Kwa hela zangu zote nimetumia vibaya kwa sababu sikujua kufanyaje? Kujificha. Na wewe kuanzia leo ukajifiche kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu wasijue una shilingi ngapi. Ishi maisha kawaida. Acha watu wahisi tu kwamba una hela. Acha watu wahisi kuna kitu kinaendelea. Acha watu waone wenyewe, acha kuwatangazia, watakuumiza. Nisikilizeni niwaambie mbinu moja. Ukiona watu wanakufuatilia sana, wewe jifiche. Usipende kupost picha. Posti kwa ajili ya ujumbe wako, mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Usijidhihirishe. Wakikuona waogope. Niwapeni siri moja. Wakati naanza huduma hii, nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Kwa sababu kwanza nimeacha udiwani, la kwanza, la pili mambo yangu yameharibika mengi sana, mengi mno. Kwa hiyo na magrupu, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi, kuna nani kwenye magrupu wananivuruga, hawa wananivuruga. Nilichokifanya nikachukua smartphone nilikuwa nayo, iPhone, nikampa mtu, nikanunua kitochi. Kwa sababu ananivuruga. Nataka nijifiche. Nimekaa na kitochi miaka 2 na miezi 8. Sina smart. Hakuna anayejua nilipo. Siposti chochote, hakuna chochote. Hakuna anayeona na mimi. Na mjini naenda mara moja sana kwa kujificha. Watu wajui niko wapi. Wewe hapa ukiwaambia uache hiyo smartphone wiki tu, kama unaumwa na unachofanya nacho hakipo. Miaka 2 na sina smartphone kwa sababu sikuwa na kazi nayo. Niliamua nijifiche kwa sababu niliona maisha nayoishi kila mmoja nikimsimulia hata amini, hata nisikia, hata nielewa. Na mimi sitaki kukata tamaa, hata nikatisha tamaa. Kwa hiyo nimejificha. Nimekuja kutumia smartphone, huduma ishaanza kuwa kubwa hapa. Kwa hiyo nina nguvu na wewe upo. Haleluya. Ni kujificha. Kwa hiyo jifunze kujificha. Ifiche ndoa yako, ficha watoto wako. Sio vibaya kumposti posti mpenzi wako, lakini uwe na nguvu. Kwani nyinyi si mnataga picha hapa? Sinaziombeaga? Si wanapona? Sasa unafikiri mganga wa kienyeji hawezi kuchukua picha akaifanyia kazi? Kwa sababu shetani ni anointed, aliyepakwa mafuta, ambayo ile anointing yake anaifanyia ujinga ikaitwa uchawi, kwa sababu alikosa hekima. Lakini ni anointing kutoka kwa Mungu. Ndio maana ukimkuta prophetic anayefanya mambo ya kiprophetic, muda mwingine anaweza kuvuruga mkaona kama ni uchawi, lakini sio uchawi, ni prophetic. Kajifiche kwa jina la Yesu Kristo.
Ficha, ficha, ficha. Unataka kufanya, una mpango wako, nyamaza kimya. Una safari yako, nyamaza kimya. Unataka kwenda Ulaya, nyamaza kimya. Unataka kufanya hiki, nyamaza kimya. Unataka kufanya hivi, nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Jifunze kunyamaza kimya. Mimi toka nimeokoka, hakuna anayemjua rafiki yangu mpaka leo. Hakuna. Hata mwanangu ukimuuliza kwamba anamjua rafiki yangu, mimi sina rafiki. Sina. Toka nimeokoka sina rafiki. Toka nimefanyaje? Nimeokoka. Na hata nyinyi hapa mkiulizwa kwamba hey, toka umenijua, wewe unajua rafiki yangu yupi hapa kanisani? Hata yoyote sina. Kwa nini? Sipendi mambo yangu yawe hivyo. Najua madhara yake, kwa sababu najua nakoenda. Yaani mimi najua nakofanyeje. Hey, sihitaji ushauri kwenye huko nakoenda, najua safari yangu ikoje. Na wewe ukishajua unakoenda, hautataka watu wengi wajue mambo yako, kwa sababu watakukwamisha. Jifiche. Unashindwa vita kwa sababu wewe sio mtu wa kufanyeje? Mtu mpata ujauzito tu kidogo unaanza kukodoa tumbo lako. Yaani hata kidogo ficha basi. Yaani na kichefuchefu, yaani najisikia vibaya. Watu wote duniani hapa tumezaliwa na mama. Haleluya. Kwa hiyo usitutishe, na sisi tulikuwa tumboni hivyo hivyo. Na tukampiga mama mateke huko kama wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe jifiche. Jifiche. Mungu anawapenda watu kama hao siku zote. Umenunua kiwanja, nyamaza. Unaweza kununua kiwanja na usijenge kwa sababu umewatangaza, jamani, Mungu amenibariki nimechukua kwa kiwanja changu. Kiko wapi? Wanakuuliza kiko wapi? Chanika mwisho. Wanakiroga. Kiwanja kinakaa miaka 20 hujajenga. Majirani wote wamejenga, wewe ndio uko pale kwenye kieneo. Usifanye hivyo, hiyo ni aibu. Acha kutangaza, nyamaza
kimya.
Umepata mchumba, nyamaza
kimya.
Hata kama ana mdomo mdomo usimwambie, nyamaza, kwa sababu kuna mama wengine na wenyewe ni mzazi wako. Unajua ushatarifu mama, nimepata mchumba atakuja kuleta hiki na hiki. Anapiga Lindi. Jamani, hamjambo kwa dada zangu. Mjiandae kwa chereko chereko, pigeni vigelegele kwenye simu. Muda si mrefu mtakuja, anzeni kuandaa vitu. Ukiwa na mama wa hivyo usimwambie. Kwa sababu mabomu yatatumwa kutoka Lindi huko. Haleluya. Jifiche kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Umepata kazi, jifiche. Umepanda cheo, jifiche. Mimi haya maisha nayaweza. Mimi nimekuwa diwani. Nimekuwa diwani, watu wengi nikutana nao hawajui kama mimi ni diwani. Madiwani wenzangu wakishapata posho milioni milioni, siku hiyo wanatoka kwenye posho, tumetoka kwenye kikao. Hivi Kennedy, mheshimiwa honorable. Yaani yeye mwenyewe anajiita mimi naitwa honorable, yaani mtu anajitambulisha. Yaani yeye ndio diwani, afu anajitambulisha kwa mtu. Mimi naitwa mheshimiwa nani? Wewe mwache mtu akuite mheshimiwa. Mimi sijawahi kujitambulisha kwamba mimi ni mheshimiwa. Mimi najiita Kennedy. Haleluya. Kwa hiyo wewe utajiongeza huko huko. Haleluya. Ukiniachia kwenye Kennedy hapo na hii nimejificha ili nisaidia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninajificha, ninajificha. Kwa hiyo unaweza ukashindwa vita usifikie malengo kwa sababu hujui kujificha. Kuanzia leo ukajifiche kwa jina la Yesu Kristo. Hawa mjaona wachungaji hata wenyewe wanashindwa kujificha. Hawa mjaona. Yaani mchungaji anatisha. Kutana naye tunaogopa, kumbe hata nguvu ya Mungu haipo. Jifiche. Mimi ukija hapa kanisani siku za kawaida ukinikuta unaweza usiamini kama ndio mchungaji. Unanipita na unanipita. Ila gusa show yake ndio utajua. Wewe unaweza ukanipita kwa sababu mimi sihitaji wewe unielewe vipi. Mimi Mungu akishanielewa inatosha. Na kile ninachokihitaji nikikipata safi. Na wewe mke wako akikuelewa na mume wako na Yesu akakuelewa, wewe unatafuta nini tena? Enda mbele. Kajifiche kwa jina la Yesu Kristo. Kajifiche kwa jina la Yesu Kristo. Ukienda kwenye interview usiongeongee, waache waongee, wewe kaonyeshe kwamba una Yesu kwenye interview.
Kwa hiyo muda mwingine watu wanashindwa kwa sababu hawezi kujificha. Jambo lingine, kuwa na dhamira njema. Usikubali anayetaka kukuua naye ukataka kumuua, atakushinda hiyo vita, kwa sababu mwenzako kajiandaa, wewe huwezi. Yaani mtu anataka kukuua na wewe unataka kumuua, kwamba unalipiza. Wewe utakufa, utakufa. Achana hizo habari. Kisasi kiko mbele za Bwana, sio kwa ajili yako. Wewe angalia jinsi ya kumwepuka huyu mtu, jinsi ya kukaa naye mbali. Chochote unachokifanya duniani hapa utakijibia. Ndio maana huwezi kunikuta mimi kanisani hapa eti mtu amnikwaza ninamuombea afe. Hakuna kitu kama hicho. Nitajibu. Kufa atakufa kwa sababu nina anointing. Yaani mimi leo naweza nikamuita hapa nikamwekea mtu mkono nikamwambia umwa kichwa, na kichwa kaanza kuuma saa hiyo. Kwa sababu ya anointing. Kwa hiyo unaweza kutamka mtu akafa kweli, na akifa utajibu kila ulichokifanya, utakijibu mbele za Bwana. Eti amenikasirisha? Hapana. Jifiche, kuwa na dhamira njema. Natoboa, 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 nachinja, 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 nachinja. Rusha, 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 piga mawe, piga mawe, makombora, makombora, makombora. Toka mwenzangu makanisa ulirusha makombora mpaka leo, umeshinda wapi? Haujashinda. Kupambana na mambo ya rohoni yanahitaji mambo ya rohoni. Ushindi ni mbinu tu. Yaani shetani unaweza kucheza naye mpaka ukaona yeye mwenyewe anakaa chini bila kutumia hata nguvu. Ni mbinu tu. Kwa sababu kuna mbinu ya kuomba. Watu wengi hawajui kuomba na hiyo inawasumbua. Kila akienda kuomba yuko mlimani. Tuenda kumpiga shetani. Haya, toka umeweza kumpiga shetani, una gari? Sina. Umepona kichwa? Sijapona. Watoto wako wanasoma chuo kikuu? Wamefeli wote. Achana hiyo vita, kaa pembeni. Tafuta profeti kwa kuelekeza jinsi ya kuomba. Watakufundisha kuomba. Hilo ni jambo lingine.